Mjasiriamali na mchekeshaji kutoka nyumbani Tanzania, Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji. Of course tunafahamu huwa anafanya vile vichekesho na kituo cha habari cha DW Deutsche Welle kutokea kule nchini Ujerumani. Na this time around Masanja aliweza kutengeneza tag ya kuwauliza wakazi wa Dodoma kuhusiana na namna gani ya kuweza kupima uelewa wao kuhusiana na COVID-19, kwa maana ya kirusi hicho ambacho kinasababisha kirusi cha corona. Sasa katika video clip ambayo ilionekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Masanja Mkandamizaji akizungumza na wakazi wa Dodoma, kwenye video fupi ameonekana kuwauliza watu, unafikiri hapa Dodoma uniletee au mletee COVID-19 ngapi? In terms of watu wakawa wanajibu idadi kadhaa ya namba wanazotaka kwa ajili ya kuweza kupata kwenye masuala ya COVID-19. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Patrobas Katambi amemtaka Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya au polisi ili kuhojiwa baada ya kuwahoji watu kiutani kuhusiana na COVID-19 akiwa pale jijini Dodoma. Katambi amesema mmoja ya watangazaji wa vyombo vya habari vya magharibi anayejulikana kama Masanja Mkandamizaji amefanya utani kwenye maeneo ya Dodoma. Anatakiwa kuthibitisha watu wa Dodoma hawaelewi kitu kuhusu corona, ila ameamua kutumia neno la Kiingereza la COVID-19 ambalo linasimama kama sehemu ya kirusi ambacho kinasababisha changamoto ya magonjwa, ugonjwa wa corona. Katambi ameelezea na ameendelea kuzungumza kwa kusema, kwa mzaha huo tunataka kujua malengo yake ni nini hasa na kwa nini amefanya hivyo Dodoma, wakati hata DW nchini Ujerumani ugonjwa huo wameuchukulia serious, yani wameuchukulia makini kuliko maelezo, na kwa nini hawajafanya popote ila imekuwa katika jiji la Dodoma. By the way, imekuwa ni sehemu ambayo imechukua nafasi kubwa sana, na Katambi amesema kama hadi Jumatatu ya wiki ya pili ya mwezi wa 4 Masanja atakuwa hajafika, ama kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya au kituo chochote cha polisi, basi atakamatwa ili akaseme malengo yake ni yepi, maana wao wako serious kupambana na virusi vya corona. Halafu yeye katika video fupi ya DW Masanja ameonekana kuwauliza watu, unafikiri hapa Dodoma mletewe COVID-19 ngapi? Na watu wameonekana kwenye video clip wakijibu hadi idadi kadhaa ya namba wanazotaka za COVID-19 ambazo wao walikuwa wanahitaji zaidi kuweza kupewa katika movement ambayo imeweza kuonekana kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. So kuna watu wengine ambao wanapingana na hoja ya mkuu wa wilaya in terms of kusema kwamba yeye ameiona kama ni aibu kubwa sana kwa watu wake ambao wanaongoza pale mkoani Dodoma kuonekana kuwa kama wengi wao hawafahamu. Inaonyesha ni kiasi gani hawafahamu au uongozi wa mkoa haujitumi kuelimisha wananchi, ila kupoteza ushahidi wanajifanya is like kama kumkamata Masanja kutokana na eneo hilo ambalo linafanya. So watu wengine wanasema mkuu wa wilaya kama amechemka hivi, kasema kwa nini kawauliza kuhusiana na COVID-19 na kwa nini asingewauliza kuhusiana na corona. Anasema COVID-19 ni neno la Kiingereza. Inaonekana hata baadhi ya wakazi pengine katika mikoa mingine wanaweza kawa hawafahamu kuhusiana na hii COVID-19 kwamba sio maneno ya Kiingereza na pili yote yana maana sawa ya corona. Ukweli ni kuwa jamaa wengi sana hawaelewi. Masanja hajakosea. Serikali nafikiri inapaswa kuweza kutengeneza mazingira sahihi ya kujipanga vizuri kuendelea kuelimisha jamii, na tungeweza pengine hata kutumia neno corona and still some peoples wangesema iletwe kwa wingu tu fulani, kwa sababu wengi wao unakuta walikuwa hawafahamu au hawajui katika eneo ya kile ambacho kimeweza kuzungumza. So haya mambo ya corona haya inabidi tuachie viongozi. Sometimes wakiingia watu wengine yanaweza kuwa ni maneno makubwa sana ambayo yanazungumza, ila sidhani kama inaweza kuwa ni kosa sana kiasi kile. Sasa kosa lake hapa bwana mchungaji ni Masanja ni lipi hapo yani? It's like labda ni kujaribu kupima uelewa wa watu na sio mocking. Hata mahakamani atashtakiwa kwa kosa lipi? Wataalamu wa sheria nafikiri wanaweza wakatusaidia katika kuweza kutoa ufafanuzi katika eneo hilo. So ni moja kati ya issues ambazo zimeendelea kuzungumza sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii katika ukweli wa sehemu ya taarifa. Ukuti Masanja alienda kuuliza kuhusiana na COVID-19 kupima uelewa wa wakazi wa Dodoma, lakini inaonekana wakazi wengi wa Dodoma hawafahamu kuhusiana na issue ya virusi vya corona ama COVID 19 kwa mujibu wa sehemu ya kile ambacho wao wameonekana kukijibu kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, ambako mchekeshaji na mjasiriamali Masanja Mkandamizaji alikuwa ameendelea kutengeneza mambo yake zaidi, na hii nafikiri ilipaswa kuchukuliwa kama in terms of mbunifu, na ni swala la kuendelea kujulisha umma kuhusiana na namna ambavyo wao wanapaswa kuweza kufahamu kuhusiana na masuala ya COVID-19, au sio? Masanja ana lesson ya uchekeshaji. Maudhui ya hicho kipindi nadhani ndo kipo hivyo na anafanya vizuri, maana kuna watu hawaelewi kabisa kuhusiana na hayo mambo zaidi ya kusikia tu. Then kuhusu Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Of course nchi ipo huko, kikubwa nafikiri ni kuendelea kuwaelimisha jamii, ila tuache mamlaka husika iweze kuamua, kama ambavyo mkuu wa wilaya Patrobas Katambi ameweza kuzungumza katika sehemu ya kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukizungumza, kumtaka Masanja kuripoti kituo chochote cha polisi au ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa kabla ya siku ya Jumatatu ya wiki ya pili ya mwezi wa 4. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Masanja Mkandamizaji aliposti pics kwenye Instagram account yake mara baada ya tamko kutoka polisi akihitajika kwenda polisi, na akasema, nikisikia polisi cha kwanza kizunguzungu, napoteza hamu ya kula, maji yanapungua mwilini na kadhalika. Nikizinduka, anasema ndugu zangu, nitapitia comment zenu ndugu zangu. Of course ameitwa Masanja Mkandamizaji hiyo kupitia kwenye Instagram account yake. So ambacho amekiposti Masanja is like kama anaendelea kuomba maombi hivi ili huu mchongo uweze kupita na asiweze kupata adhabu ya namna yote ile, kumhusisha yeye katika sehemu ya video ambayo alikuwa ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na hii imekuwa ni kawaida ya Masanja kuweza kuchapisha hivyo vichekesho katika namna moja ama nyingine kwa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. So Masanja Mkandamizaji, Masanja Mjanja, au sio? Anasema kiulizo time. Sasa jamaa anaonekana kama amepepesuka hivi katika namna ambayo inaonyesha kwamba oho, masuala ya polisi haya, masuala ya polisi sio poa hata kidogo. Sasa Masanja anaonekana kama amekengeuka hivi katika zaidi ya eneo moja mara baada ya kuweza kupewa taarifa ya kwamba anahitajika kwenda kituo cha polisi pale jijini Dodoma kwa ajili ya kuweza kuripoti kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekifanya kwenye Kiulizo Time. Naomba maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kikimhusisha Masanja Mkandamizaji na jeshi la polisi au taarifa kutokea kwa mkuu wa wilaya pale Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania.